Lakini kwamba ushindani pia hautakuwa kirahisi rahisi kwamba kuachiwa kufunga. Ipo mechi ambazo amecheza Mayele katoka bila kufunga. Na hizo ipo mechi ambazo amecheza na amefunga. Kwa hiyo kwa Baleke tutaangalia hiyo kesho kwamba naye ataanzisha ufalme wake katika dabi, kwa sababu Mayele mechi ya kwanza anacheza alianzisha ufalme wake ambapo alipewa pasi kutoka kwa Faridi Musa Maliki na akaweza kuipatia goli moja da Young Africa katika ngao ya jamii. Kwa hiyo ndo ufalme wake ukaanza kuika pale. Nao tutaangalia kwa upande wa Jean Baleke, naye ufalme wake utaanza kwa kesho, naye kwamba ataonyesha makali yake. Kwa hiyo siwezi nikacompare Mayele na Baleke. Mayele kidogo yuko juu kwa sababu kutokana na ile uzoefu wa nini wa zile dabi, yeye bado Jean Baleke bado hajapata ule uzoefu wa zile dabi. Anaweza akapotezwa kesho au anaweza kaang'aa, na anaweza akapoteza kesho Mayele na anaweza akang'aa. Vyote vinawezekana.
Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama nao pia imekuwa ni moja kati ya bato ambayo imekuwa ya moto sasa hivi kutokana na ubora wa Aziz Ki ambaye ametoka kuonyesha kwenye mechi zilizopita, lakini pia Chama bara lake linajulikana miaka yote akiwa Simba Sports Club. Kuelekea dabi hiyo katika hawa wawili.
Siwezi nikasema kwamba Aziz Ki ni ana makali sana kutokana yeye huwa anaonekana kunapotokea free kick na ni mchezaji ambaye ile mipira kufa anaonekana. Lakini Chama anaonekana kunapotokea free kick na anaonekana kwa pasi zake za hatari, kwa sababu ni mtu ambaye mnapomwacha na kuzembea anaweza kusababisha maafa. Kama nilivyosema katika goli la dabi iliyopita, yeye ndo alitoa assist na kusababisha maafa makubwa sana, na ni pasi ambayo watu hawakutarajia kwamba ataipiga. Ni pasi ambayo anapokea mpira na ameshajua kwamba huyu aletokea huku atapita kule, lazima niweke. Kwa hiyo Chama uwaga kwenye kinamba kistatistiki uko juu, na hata kiuchezaji ni mchezaji mmoja hatari. Yeye Aziz Ki ni hatari kutokana na mipira yake ya kupiga mbali na free kick ambazo anazoachiwa, lakini si mzuri sana kutengeneza nafasi. Na huwa tunamchaji sana mchezaji ubora wake pale anapotoa pasi za mwisho na pale anapoisaidia timu katika hali ngumu. Kwa hiyo kwangu mimi Clatous Chota Chama ni hatari zaidi kwa mchezo wa kesho.
Okay, tumalizie hii, jicho lako linaona nini kwa mchezo huo? Labda unaona nini kwa mchezo huo katika mechi hiyo? Kitu gani unakiona?
Jicho langu kwa mchezo wa kesho kuna mawili. Mmoja katika mmoja ambaye anajiamini sana atakufa au mechi itaenda draw.
Anayejiamini sasa ndio Yanga.
Ndio maana nikasema mmoja ambaye anajiamini, hapo watu watanijibu baada ya mechi. Mmoja ambaye anajiamini atakufa au mechi itatoka draw.
Okay, kwa hiyo hapo tuchukue kwamba anayejiamini atakufa ambaye ni wananchi, au si? Tuondoke na hiyo.
Naam, tuondoke na hivyo.